Siku moja mwanamume mmoja aliyefahamika kwa jina la Tito, fundi wa magari mwenye umri wa miaka 35, aliugua ghafla akiwa kazini kwake. Alipatwa na ugonjwa wa kifafa na alikuwa hajitambui. Wafanyakazi wenzake wakaamua kumpeleka katika kituo cha tiba. Alikuwa ameshikwa na kifafa kilichomtesa kwa muda mrefu ambacho hakikukubali dawa yoyote aliyopewa kwa miaka mingi. Watu walikuwa wamemshikilia kwa nguvu kwa sababu mwili wake ulikuwa unatetemeka na alikuwa akitokwa na mapovu mengi mdomoni. Katika kona ya jiji kubwa la giza, mahali ambapo giza la matatizo ya watu lilionekana kufunika kila pembe, kulikuwa na kliniki ndogo iliyojulikana kama kituo cha uponyaji wa DaktariMbute. Kliniki hiyo haikuwa ya kawaida. Hakukuwa na matangazo makubwa ya kuvutia na hata watu wengi hapo mwanzo walidharau kabisa. Ni wachache tu ambao walijikuta wakienda kupata tiba na punde watokapo hapo hupigwa na butwaa na kujikuta wakiwa wamejaa mshangao na simulizi zisizoelezeka. Daktari huyo aliitwa Dr. Mbute, lakini wengi walimuita mponyaji wa miujiza. Habari zake zilisambaa kama moto nyikani. Watu walidai kuwa alikuwa na uwezo wa kutibu magonjwa ambayo madaktari wengine walishindwa. Hata yale yaliyokosa tiba ya kisasa, yeye kwake haikuwa ngumu kutibu. Hata hivyo, hakuna aliyewahi kumshuhudia dokta huyo akitumia kifaa cha kisasa wala dawa za kawaida za hospitali. Badala yake alionekana kutumia nguvu za ajabu ambazo hazikuweza kueleweka kirahisi na akili za binadamu. Dr. Mbute alitulia, akiwatazama wale waliokuwa wakilia kwa hofu na maumivu. "Mwekeni mgonjwa chini na mumshike kwa utulivu," alisema kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka. Kisha alinyanyua mikono yake na kuiweka juu ya kichwa cha mgonjwa Tito, na kisha akasema kwa sauti ya utulivu, "Nguvu ya uhai imrudie huyu mwana wa dunia." Ghafla mwanga wa kijani uliangaza kutoka mikononi mwa Dr. Mbute ukizunguka mwili wa Tito. Watu walioshuhudia walishtuka kwa mshangao. Punde mwili wa Tito uliacha kutetemeka polepole na akatulia. Alifungua macho yake na kuanza kuzungumza kwa kawaida kama vile hakuwahi kuwa mgonjwa. Watu wote walishangaa na kumshukuru sana Dr. Mbute. Simulizi ya tukio hilo ilisambaa jiji zima. Watu walishangazwa na mwanga huo wa kijani ambao hakuna aliyewahi kuuona, na wengi walikimbilia kliniki hiyo wakitarajia miujiza yao wenyewe. Dr. Mbute alijikuta akitibia watu maelfu kwa maelfu kwa siku moja, na kila mmoja aliyefika hospitalini hapo alitaka apate tiba siku hiyo hiyo, jambo ambalo lilikuwa gumu kutimia kutokana na umati mkubwa. Siku moja mama mmoja aitwaye Mama Tunu alifika katika kliniki hiyo akimleta mtoto wake wa miaka 3 ambaye hakuwahi kuongea hata neno moja tangu kuzaliwa kwake. Madaktari walikuwa wamethibitisha kwamba mishipa ya sauti ya mtoto huyo haikufanya kazi na walikuwa wamekata tamaa ya kumsaidia. Mama Tunu aliingia kliniki hapo kwa machozi. "Dr. Mbute, umekuwa msaada kwa wengi. Tafadhali nisaidie. Wewe ni tumaini langu la mwisho," alisema kwa sauti ya kuvunjika moyo huku akitokwa na machozi. Dr. Mbute alimkumbatia mama huyo kwa upole na kisha akasema, "Hakuna lisilowezekana. Amini tu mama," alisema Dr. Mbute, na kisha kumnyanyua mtoto na kumweka kwenye meza. Kisha akaweka mkono wake juu ya kifua cha mtoto huyo na kuanza kuongea maneno yasiyoeleweka. Sauti yake ilionekana kuunda upepo wa ajabu uliovuma ndani ya kliniki hiyo, na ghafla mtoto huyo alicheka kwa mara ya kwanza. Kisha akasema kwa sauti ndogo, "Mama." Mama Tunu hakuamini macho yake. Alilia kwa furaha, huku watu walioshuhudia tukio hilo wakipiga makofi na kushangilia. "Ni muujiza wa kweli. Haya ni maajabu jamani," walisikika watu wakisema.
Miujiza na uponyaji wa kila aina ulitokea kwa DaktariMbute, lakini kesi iliyoleta sintofahamu kubwa zaidi ilikuwa ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 27 aliyeitwa Joyce. Mwanamke huyu alipoteza miguu yake yote miwili katika ajali ya gari miaka miwili iliyopita. Alikuja kwenye kliniki hiyo akiwa kwenye kiti cha magurudumu akisukumwa na ndugu yake. DaktariMbute alimtazama Joyce kwa macho ya huruma na akamuuliza, "Unaamini kuwa unaweza kutembea tena, Joyce?" Joyce alijibu kwa sauti dhaifu, "Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, naamini." DaktariMbute aliwafukuza watu wote na kuwatoa nje ya chumba cha matibabu na kubaki peke yake na Joyce. Ghafla, wale waliokuwa wakisubiri nje walihisi kama chumba hicho kilikuwa kinatetemeka. Dakika chache baadaye, watu walishangaa kumwona Joyce akitoka nje huku akiwa anatembea mwenyewe. Alisogea taratibu kwa miguu yake bila msaada wowote. Watu wote walishangilia kwa nguvu, huku wengine walikuwa wakilia kwa furaha. "Hakuna mwingine kama huyu daktari," alisema mtu mmoja na kudakiwa na mwingine. "Jamani, mimi siamini kabisa." Huku akionekana amechoka sana, DaktariMbute alitoka nje ya hospitali yake na kukuta umati mkubwa wa wagonjwa ambao kila mmoja alikuwa akilia na kuomba msaada wa uponyaji. DaktariMbute ambaye kwa siku hiyo amekuwa akiwatibia watu tangu asubuhi na wakati huo ilikuwa tayari jioni na alikuwa hajapumzika kabisa. Aliutazama umati huo na kujiuliza, atawatibiaje watu wote hao kwa pamoja? Basi ghafla alinyoosha mikono yake juu na kuanza kuongea maneno yake aliyoyaelewa yeye mwenyewe. Na ghafla giza totoro likatanda eneo zima la hospitali. Hakuna aliyemuona mwenzake, na baada ya dakika chache mwanga ulirudi tena na kila mtu akiwa anashangaa kuwa amepona ugonjwa wake. Kumbe kitendo hicho kilitumia nguvu nyingi sana za DaktariMbute, na ghafla alidondoka na kuzimia. Lakini baada ya muda mchache alizinduka tena. Watu walikuwa wakilia kwa furaha huku wakimshukuru DaktariMbute. Hata hivyo, kutokana na maajabu hayo ya DaktariMbute yaliwapa mashaka watu wachache ambao walijiuliza, je, nguvu hizi zilitoka wapi? Kuna waliodai kuwa DaktariMbute alikuwa na zawadi kutoka kwa Mungu, lakini wengine waliona kama kulikuwa na siri nzito iliyofichwa. Wengine walisema ni mchawi. Lakini ukweli ni kuwa miujiza ya uponyaji ya DaktariMbute haikuwa uchawi, bali ilianza kwa njia ya kushangaza. Simulizi ambayo inajumuisha historia yake, tukio la pekee na kugundua kwake uwezo wa kimiujiza. Hiki ndicho kilichotokea. DaktariMbute alikuwa mtoto wa kawaida kabisa aliyezaliwa katika kijiji cha Kito kilichopo kando ya msitu wenye miti mikubwa na mto wa maji ya bluu. Akiwa mdogo alikuwa mnyenyekevu, mkarimu na mwenye hamu ya kusaidia wengine. Bibi yake Bisomo aliyekuwa mganga wa kijiji alimuonyesha jinsi ya kutumia mimea kutibu majeraha madogo na magonjwa mbalimbali. Hata hivyo, hakujua kwamba damu ya ukoo wao ilibeba siri kubwa, uwezo wa kipekee wa kuunganisha nguvu za asili na miujiza. Mbute alipokuwa kijana alihamia mjini kusomea udaktari wa kisasa, akiacha nyuma maisha ya kijijini. Hakuwa na dalili yoyote ya kuwa tofauti na watu wengine, lakini jambo lisilo la kawaida lilitokea wakati ajali mbaya ilipotokea. Siku moja akiwa kijana wa miaka 28 na bado mwanafunzi wa udaktari, Mbute alihusika katika ajali ya basi lililogonga lori katikati ya barabara ya msitu wa kisiwa cha Mwanga. Kulikuwa na majeruhi wengi na Mbute alipoteza fahamu kwa muda mfupi. Alipoamka alijikuta amezungukwa na majeruhi waliolia kwa maumivu, huku wengine wakiwa katika hali mbaya ya kupoteza damu.
Akiwa na mshtuko, Mbute alihisi nguvu ya ajabu ndani yake. Mikono yake ilianza kuwaka mwanga wa kijani. Japo alihisi hofu na wasiwasi, alishika jeraha la mwanamke aliyekuwa akivuja damu kwa wingi. Mara moja damu ilikoma na jeraha likapona kabisa, kana kwamba halijawahi kuwapo. Watu walioshuhudia walibaki na mshangao, wakihisi kama waliona muujiza wa kweli. Mbute alihisi kama kwamba nguvu hiyo ilikuwa imeamshwa kwa dharura ya kipekee. Baada ya tukio hilo, Mbute alishindwa kulielewa kabisa. Je, nguvu hiyo ilitoka wapi? Je, ilikuwa ndoto au kweli? Alirudi shuleni, lakini mara kwa mara alijikuta akiweza kufanya matendo ya ajabu kama vile kuponya homa kali kwa kugusa paji la uso wa mgonjwa au kusaidia mtu aliyepooza kuanza kutembea. Kwa hofu ya kupuuzwa na jamii ya kisayansi, aliamua kutunza siri hiyo na kuendelea na masomo yake. Lakini alipoendelea kufanya mazoezi, aligundua kuwa uwezo wake ulikuwa wa asili na hauhitaji maelezo ya kisayansi. Alianza kusoma zaidi juu ya historia ya familia yake na hatimaye bibi yake Bisomo alithibitisha kuwa ukoo wao ulikuwa na nguvu maalumu ya uponyaji. Lakini aliambiwa kuwa nguvu hiyo ingeonekana tu kwa aliye na moyo safi na wa kusaidia wengine. Miaka michache baadaye, baada ya kufuzu kama daktari wa kawaida, alianzisha kliniki yake ndogo. Hapo ndipo alipoanza kutumia mchanganyiko wa ujuzi wa kisasa wa udaktari na nguvu zake za kimiujiza kusaidia wale waliokuwa wakikata tamaa. Kila uponyaji uliofanikiwa ulithibitisha zaidi uwezo wake, lakini alihakikisha kwamba kila mtu alielewa kuwa imani yao ilichangia katika kufanikisha miujiza hiyo. Mbute aliamini kuwa nguvu zake zilikuja na jukumu kubwa. Alisema mara kwa mara, siri ya uponyaji sio mimi, bali ni imani, upendo na maumbile yaliyounganishwa na moyo safi. Hii ndiyo maana alihakikisha kwamba hakuwa anapokea wagonjwa waliotafuta uponyaji kwa tamaa au ubinafsi, bali wale waliokuwa wakihitaji msaada wa kweli. Kwa hivyo miujiza ya Dr. Mbute ilitokana na mchanganyiko wa zawadi ya kiasili kutoka kwa ukoo wake, tukio la ajali lililomfungulia nguvu zake na moyo wake safi wa kusaidia wanadamu bila malipo wala tamaa. Hakuna mtu aliyejua siri hiyo isipokuwa bibi yake tu Bisomo, na yeye mwenyewe Dr. Mbute hakutaka kuwaeleza watu kiini cha miujiza yake. Yeye alitaka kuwasaidia watu tu. Siku moja mwanahabari maarufu wa jiji hilo aitwaye Nancy aliamua kwenda kumhoji Dr. Mbute siri ya miujiza yake. Daktari, watu wanataka kujua hii nguvu yako inatoka wapi? Nancy aliuliza kwa udadisi. Mbute alitabasamu kwa upole na kusema, nina uwezo wa kuunganisha nguvu ya asili na moyo wa binadamu. Miujiza hutokea pale tu ambapo kuna imani thabiti. Nguvu hizi haziwezi kueleweka kwa kila mtu. Hata mimi mwenyewe sijui na siwezi kuelezea zaidi, alisema Dr. Mbute. Nancy aliondoka akiwa bado na maswali mengi. Siri ya miujiza ya Mbute ilibaki kuwa siri yake mwenyewe, lakini watu waliendelea kumiminika kliniki hapo kwa ajili ya msaada wake na waliendelea kupona. Siku moja kliniki hiyo ilizingirwa na kundi la watu waliodai kuwa miujiza ya DaktariMbute ilikuwa ni kazi ya uchawi. Walitaka kliniki hiyo ifungwe, la sivyo wataivamia na kuichoma moto. Lakini kabla hawajavamia, mwanga ule wa kijani ulionekana tena, na kundi lote lilionekana kushindwa kuisogelea kliniki hiyo. Ilikuwa kama wamenaswa na nguvu ya ajabu. Kisha sauti ya Dr. Mbute ikasikika. Nipo hapa kwa ajili ya kuponya na si kuumiza watu. Acheni hofu na wasiwasi juu yangu, sina nia mbaya.
Mara watu hao walitawanyika wakiwa wamechanganyikiwa kabisa na nguvu hiyo. Lakini baada ya siku hiyo, Dr. Mbute aliona maisha yake yako hatarini. Akaamua kuifunga kliniki yake na hakuna aliyejua alikoenda. Kilichobaki ni SimuliziZaAjabu za mtu aliyewahi kuitwa daktari wa miujiza wa jiji la giza. Mwisho wa hadithi hii. Asante sana kwa kutazama na kufuatilia hadithi hii ya Daktari wa Ajabu. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii, kulike video hii na kushare kwa marafiki zako ili nao wafurahie. Maoni yako ni muhimu sana kwangu, na kama umefurahia hadithi hii, basi usikose kipindi kijacho ambacho kitakuwa na hadithi nyingine ya kipekee yenye msisimuko na funzo la maisha. Asante na kwaheri kwa sasa.